Tuhamie kwenye hili hapa. Watu wanasema kwamba kuna maproducer wanajisifia sana siku hizi wao ni wakali, lakini ukiangalia kwenye uhalisia wanafanya nyimbo na wasanii wakubwa, na ndio maana zile nyimbo zina hits. Ila ukiwaacha wao wafanye kama waona wasanii underground, hatuwezi kuwasikia. Kauli kama ile kwanza wewe kama producer pia ambao sasa hivi almost industry unaifahamu ilivyo, unaiunga kwa asilimia ngapi na unaikataa kwa kiwango gani hasa?
Mimi siwezi nikaipinga wala siwezi nikaikataa. Producer mkali ni mkali tu, huwezi ukazuia bro. Producer mkali ni mkali tu. Umenielewa? Hata kama unajua kuna maproducer wakali zaidi hata kuliko hata sisi. Wako chini hawajapata nafasi. Na wakidi wakipata nafasi watafanya makubwa zaidi.
Yeah, sure.
Usitaki kuniambia eti kwa sababu hajapata nafasi sio mkali. Ni mkali. Umenielewa? Kwa producer mkali ni mkali. Kwa hiyo akitokea mtu akisema mimi ni producer mkali na yupo kwenye nafasi, usimpinge. Umenielewa?
Sure.
Usimpinge. Kwani ukali wake unaangalia, ukali wake unauona. Ukiuona usimpinge. Haya, mimi ni producer mkali, wewe unanipinga. Ukali wangu uone.
Wasema au ni mabiti manini wana sample beat tu hamna lolote.
Mimi mbona mimi nina prove okay, let me ask you. Producer mkubwa, producer anayetuwakilisha duniani ni nani?
Currently. Mimi kusema kweli sifahamu hilo kwa sasa hivi.
Nahisi ni nani wanamuita, nani wanamuita, nani wanamuita, nani wanamuita, nani huyu?
Kuna mmoja alikuwa na Master on the Beat sijui.
Legend huyu wanamuita nani? Achana na huyu. Huyu wanamuita nani? Huyu hapa. Ngoja nikuonyeshe.
Na B wanamsikia sikiaga sana nyuma nyuma hapa.
Sasa huyo producer huyo sio huyo unayemsema. Huyo producer unayemsema ambaye anatuongoza duniani kwa heshima, akatupa heshima. Huyo producer huyo ndo anaongoza kwa kusample. Sasa kwa nini sisi tusisample? Kama yeye tu anaongoza kwa kusample.
Anasikiza midundo ya nyuma sana huko.
Mimi nimesikia midundo ya nyuma sana. Nakutafutia huyo hapa. Oh, okay, Dr. Dre.
Oh, yes, sawa sawa.
Umeona hii nyimbo ya Dr. Dre? Kakopi kuna hii hapa.
Oh.
Hii 1999 Dr. Dre.
Okay.
Hii 1667.
67.
Unaona? 99 1900.
Sawa.
Hii 67. Kwa hiyo kama yeye hasa kama yeye na yeye ndo anatuwakilisha kidunia.
Hizi kumbe ndo zinaendaga hivi eh?
Sisi ni nani?
Kusample hiyo ni utaratibu wa kawaida.
Na yeye ndo anatuwakilisha kidunia.
Kwa hiyo unataka
Dr. Dre heshima yake kubwa sana hapa duniani.
kabla anapitisha kusample, hiyo ni jambo la kawaida kwa producer.
Ni kawaida sana kwa sababu imeanza way back. Na mziki si tumeukuta. Mziki si tumeukuta.
Yeah, sure.
Hakuna alozaliwa na mziki mfukoni wala kwenye kichwa wala kwenye mziki unaukuta, unajifunza, unaangalia wenzako walifanya nini.
Unaongezea.
Kupitia hicho wewe unaongezea, sijui umenielewa.
Hivi wanaokuja wachukue kipi sasa? Kama wa sasa hivi hatutengenezi new sound.
New sound hipo. Yaani new sound ni pale unapopata saundi na kuibadilisha, kuiwekea vitu vyako unique.
Oh, hiyo tayari ni
Umenielewa? Kwa sababu si hatuna mziki eti kwamba tumeuzaa mziki au tuna kitu fulani ambacho eti tumezaliwa nacho mikono inaimba. Hapana. Ni key ambazo zilitengenezwa wote tunazitumia hizo hizo.
worldwide.
Umeelewa? Dunia yote natumia zile key. Umeelewa? Do re mi fa sol la ti do re mi, hizo dunia nzima.
Wote.
Yaani utakapogusa hapa aligusa Snoop Dogg, aligusa Shalimes, Shakis, wote.
Oh.
Umenielewa? Sasa kwa nini mziki usijirudie? Kwa nini usiuone mziki ukauache eti kwamba eti na hapana? Kwa sababu hata ukiuacha atakuja Dr. Dre ataondoka nao. Tena bora sisi tunasikiliza, tunakuja tunapiga. Wenyewe walikuwa wanachukua wanaita kuchop. Wanaichukua ile sauti wanaiweka kwenye kidude fulani hivyo, wanaipandishia key, inaondoka. Sijui umenielewa?
Tuishi nayo hiyo.
Watu walikuwa wanafanya hivyo. Kwa mfano ile ya Ako Lonely na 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 lonely.
Nani?
Kuna nyimbo yake yenyewe ambayo yeye ndio ilikuwa inaimbwa kwa key ya chini kabisa, lonely.
Sure. Watu wakai nani? Wakai hype kidogo.
Wakaichukua wakaipandisha wakaiweka chorus.
Siku hizi ndo producer.
Na ndo zamani walikuwa wanafanya hivyo. Yaani bora sisi tunasikiliza tunafanya.
Lakini zamani walikuwa wanachukua wanaondoka nayo.
Mzigo unaenda. Mtazamaji, hebu ichekeche naye afu niambie sehemu ya comment unaizungumzia vipi hiyo. S2kizzy anasema sasa hivi ndio producer namba 1. Sasa hivi ana hits zaidi ya 50 numbers, Spotify wapi kule, yeye ndo anaburuza anakodai yeye kwa mujibu wake, sio mimi. Kwanza tuanzie kwenye hilo. Baada ya ile kauli nikaona uli post Insta story ukasema kwamba katika hivi mkishabishana sana sina na nini, ukasema lakini usisahau kuna Pablo na magoma yake pia. Nikasema ndugu yangu nitakutafuta kwenye tulizungumze. Kwanza kwa nini uliamua kusema hivyo kwanza?
Unajua sisi ni binadamu, alafu tuna feelings, umeelewa? Kwa S2kizzy kwa mujibu wake alipokuja kuweka wazi feelings zake, umeelewa? Nikaona mbona mimi nani na mimi nisiweke wazi feelings zangu, ninavyojisikia mimi nisiweke wazi. Sasa mimi nitakuwa na mapungufu gani? Kwa sababu S2kizzy kwa mujibu wake yeye alivyoweka wazi feelings zake, ukifuatilia ni kweli, umeelewa? Na mimi nikiamka kesho nikaweka wazi feelings zangu pale, mimi nimefanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, ukiangalia ukuti kitu cha uongo babangu. Huwezi ukakuta kitu cha uongo.
Tukasema hapa tajiri ndo namba 1 mwaka jana.
Mi huwezi ukakuta kitu cha uongo kwa feelings zangu na wakati wangu na kila kitu changu nikaamua niweke wazi, mbona ya mimi nimefanya hiki na hiki na hiki na hiki, na kweli hakuna mtu ambaye anaweza mbona mimi hapa East Africa na dunia yote kuna kitu nimefanya kiproduction hakijaitokea, nimeanzisha mimi peke yangu kiproduction, lakini nikikuelekeza wewe itakuwa ngumu kuelewa.
Sasa.
Kuna namna mziki ukiupiga afu inakuja mziki ule unashuka chini, unakuta mziki unalia vizuri afu unashuka chini tena. Ile ni mimi nimeanzisha, producer mimi.
Oh.
Na hapa Tanzania imetumika sana. Umeelewa? Imetumika sana. Maproducer nikiongea hivyo wanaelewa. Imetumika sana.
Wanakuelewa.
Lakini mimi ndo mwanzilishi, nianzisha mimi.
Ulianzisha.
Gacha akaipenda akaanza kuitumia, Kimambo akaipenda akaanza kuitumia, hao ndo walioipeleka viral, lakini East Africa yote ikawa inafanya. Na dunia haifanyi hivyo. Ukiangalia wenzetu wa Nigeria hawafanyi hivyo, ukiangalia sehemu kibao hawafanyi hivyo. Lakini mimi nilifanya, mimi nilibuni tu kutokana na uvivu. Nilikuwa nimetengeneza beat iko ni kama, yani ni kama some, yani demo, yani kwamba hii beat natengeneza kwa ajili msanii aimbie tu, alafu akimaliza mimi ndo kwa katika uvivu wangu nikaona hii imenyoka sana, lakini ili kuibadilisha ngoja nikate hapa nikate hapa nishushe chini, hii sound tofauti nimpe msanii asijisikie vizuri.
Wanasema kila sehemu wage inakuwaga na kiongozi wake, ama kila sehemu wage kunakuwaga na yule leader. Yaani kwamba bana sawa tumebishana jamaa, lakini yule pale bana kwetu sasa hivi ndo master. Hata kwenye mziki utasikia bana mimi ndo namba moja namba moja, lakini ukifuatilia bana moja fulani ndo yeye, yani ana deserve ile moja. Sasa hivi juzi naiona sana mtandaoni, unakutana nayo sana sehemu nyingi kwenye group ya WhatsApp, wapi anakuwa S2kizzy, ABBAH, LIZER pamoja na wewe Pablo hapa Mr. LG. Wewe kwenye hiyo list yupi ambaye unasema kabisa bwana huyu anaweza kuwa anakaa ananiweza? Yaani kwamba bwana huyu kweli hata nikiwekwa naye huyu simuwezi huyu. Wengine wakaenda mbali wakasema kwamba tuwekwe sehemu moja tujaribu kushindana hapa, kila mmoja afanye la kwake. Kwenye hilo kwanza tuanzie hapo, wewe yupi unasema kwamba huyu jamaa no mabongo hapa?
Kwa mujibu wa swala lililotokea nyuma hapo, mi naona hakuna ambaye ananiweza, hakuna ambaye namuweza, kutokana vitu havifanani. Mimi siwezi nikafanya kama S2kizzy, S2kizzy hawezi kufanya kama mimi. Umenielewa? Mimi siwezi nikafanya kama Tron, Tron hawezi kufanya kama mimi. Mimi siwezi kufanya kama LIZER, LIZER hawezi kufanya kama mimi. Tuna vitu tofauti tofauti, tuna histori tofauti tofauti.
Wanasema bwana.
Na ukisema hivyo ina maana ukubwa wa historia yangu mimi na ukubwa wa historia wa LIZER na S2kizzy ni vitu tofauti, umeelewa? Kwa sababu huwezi kucompare Mziki wa S2kizzy na wangu ni test mbili tofauti. Sasa kwa nini ukompare?
Pablo, mbona kama unajaribu kuonea sana huruma brother, unajaribu kuwafumbia fumbia sana. Lizer akasema yeye namba 2 Afrika, automatic Tanzania kwamba hakuna anayemweza. Kiz kasema bwana mimi bwana wote.
Yani
Ye, tunataka tusikie kauli yako.
kifupi mimi kifupi binafsi mimi sio mtu wa majigambo. That's why unaona najaribu kuweka sawa vitu vingi.
Weka sawa.
Mimi sio mtu wa majigambo. Yaani kwamba mimi ni namba 1, namba 2. Mimi nitaachia watu sasa waniambie sasa wewe ndo namba 1 au namba 2 au namba 3.
Wengine wameuliza mpaka
Nitawaachia watu kwa sababu mimi sio mtu wa majigambo wala majivuno ya.
Lizer katokea mpaka Google kule.
Sawa, mimi sio mtu wa hivyo.
Wewe unatuwekea nini?
Mimi hata ukizingatia ukifuatilia vitu ambavyo nilikuwa nasema, sisi semi kwa ubaya. Yaani kwamba ukiachana na huko bana, kuna huko pia. Umeelewa?
Alafu hiyo kauli ndio imeleta maneno sana ujue ile bana.
Sijapinga. Sijapinga kwamba wewe sio. Mbona mimi nimesema bana mkiachana huko msisahau kuna huko pia.
Msisahau. Wewe unataka kuweke namba ngapi?
Pablo Mahiti, umeelewa?
Sawa.
Wao watajua. Unajua nikwambie katika kuweka namba sio wewe unatakiwa ujiwekee namba.
Sure.
Watu wakae wakuwekee namba au watu washindane ili apatikane, ila sio wewe ujiwekee namba.
Okay, namba. TMA bado kama wiki kadhaa tu hivi tukutane kwenye list.
Sasa ndo maana naweza nikaja nikasema sasa okay poa, naweza nikasema nikatokeza mimi ndo namba 1. Alafu ikatokea vitu kama hivyo, alafu nikaonekana sijapata hata tuzo, inakuwaje? Inakuwa ni aibu kwangu. Kwa hiyo kinacho stahili ni bora mimi nikae kimya. Sikija tuzo kama hizo timu, nikapewa tuzo 7. Ndo akaa kama sasa, vipi namba 1 nani? Haya sasa najichapa mdomo afu. Sina, afu unakuta S2kizzy yeye amesema hivyo afu kaja kachapa tuzo 8, unakaa kama da nilibisha bure tu rafiki yangu.
Nilitamba.
Kwa hiyo natakiwa uache mambo ya flow yenyewe. Umeelewa? Uache mambo ya nyoke yenyewe.
Hivi hapo hapo kwenye tuzo. Kwa sababu wewe sio mtu wa majigambo, kiroho safi, lakini kiroho safi kabisa ni. Hebu umpe tuzo mtu yote hapo unayemwona. Ukijitoa wewe.
Lazima nijipe mimi. Nafsi ya kwanza ni yangu brother.
Kwako wewe.
Ile ya kwanza kabisa ni yangu brother.
TMA Pablo afanye
Yaani kifupi mwenyewe ki empire yangu mimi ndo namba 1. Kwa empire yangu ukitoa watu wote ki empire yangu mimi ni namba 1 na ninajiona namba 1 kabla hata yani niko sijaanza kufanya mziki hata na msanii yoyote na
Ila kuna sehemu nilikutana na comment akasema yule mshikaji LG yule japokuwa jitapi lakini mbona kama clown ni yake.
sasa hao ndo wakuachia
Tuipitishe. Kwani tusiipitishe tukatweet kule bana, sikiliza hakuna naye niweza.
au ndo wakuachia au sasa uweze ukasema hakuna anayeniweza.
Tukachafue.
Hiyo mbaya sana kwa sababu umeona nikwambie kama mimi kuna watu ni kama kauli nikwambia mara ya kwanza, kuna maproducer ambao wana uwezo zaidi ya mimi mkubwa, yani ukiona hata mwenyewe akija hapa akaona, hey, vitu vingine mbona nilikuwa sivijui, mbona talent, lakini hana nafasi.
Nafasi.
Nafasi ndo ana maana akipewa nafasi huyo ni mkubwa kuliko wote, umeelewa? Kwa hiyo tujaribu tu, mimi sijui, lakini kwa upande wangu mimi siwezi nikasema sana kuhusiana na mimi mkubwa au nini, umeelewa? Mimi nitaacha tu vitu viflow vyenyewe. Watu unajua ukubwa sio lazima useme au lazima useme pia.
Oh.
Unaweza ukakaa kimya ukubwa watu wakakusemea, na unaweza ukasema ukaja ukakuaibisha mbele. Kwa hiyo mimi ndo maana nakaa kimya. Umeelewa? Unajua mpaka mtu ametokea amesema mimi ndo namba 1. Unajua yeye anajiamini kwa kila kitu na fakti zote. Umenielewa?
Yeah, sure.
Ehe, kwa kila kitu na fakti zote. Kwa hiyo wewe ambaye hujiamini, waachie watu wakwambie wewe ndo namba 1, wakusemee wewe, mashabiki zako wakusemee kwamba wewe ndo namba 1. Umeelewa?
Hivi inakukata kwa namna moja ama nyingine. Kwa mfano nimeona Babu Tale ameandika, ameshusha ujumbe wake pale kwenye Instagram akasema kwamba yeye